Ni nini hatma ya Feisal Salum na Young Africans? Ni swali ambalo limekuwa na utata katika vichwa vya wachambuzi na wapenda soka kwa ujumla, lakini Engineer Hersi Ally Said siku ya leo ameweza kulitolea ufafanuzi wa kina ishu hii ya Feisal Salum na Young Africans ambayo imetimiza miezi miwili tangu alipoondoka kwake Disemba 23 mwaka uliopita. Kama ndo mara yako ya kwanza unafika katika chaneli hii, ni kuombe kusubscribe kisha kubofya alama ya kengele ili wa kwanza basi kupata zile taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala zetu mbalimbali ambazo kila siku tunazipakia hapa. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said amesema uongozi hauna tatizo na kiungo Feisal Salum Feitoto, lakini wanasikitishwa na watu wanaomlaghai mchezaji huyo na kupelekea asiwe katika majukumu yake. Akihojiwa na Clouds Media leo mapema, Hersi alisema kama kuna watu wanamlaghai Feisal anapaswa kupigwa vita kila anaitakia mema soka la Tanzania. Hersi amenukuliwa akisema hamlaumu Feisal kwa kuwa anafahamu amewekwa katika mazingira magumu ambaye alimfanya achukue maamuzi aliyochukua pasipo kuzingatia mkataba wake. Ninanukuu maneno yake, anasema kitendo cha mtu kumlaghai mchezaji kama kuna kitu kama hicho kimefanyika ni katika vitu vya hovyo vilivyowahi kutokea hapa nchini. Kuna taratibu zinaweza kufanyika na mchezaji akaenda kwenye klabu nyingine, lakini mtu anapita na kumlaghai mchezaji, hakuna binadamu anaweza kukwepa huo mtego. Simlaumu Feisal, na kama kuna mtu wa hivyo anatakiwa apigwe vita, na huyo ni adui wa maendeleo ya mchezaji na maendeleo ya mpira kwa ujumla. Mkataba ni ishu ya taasisi, haihusiani na mtu binafsi kama rais au kiongozi yoyote mwingine. Matakwa ya kimkataba yanamtaka Feisal awepo kwenye klabu, kwa hiyo Feisal ana mkataba na anatakiwa arudi. Inapokuja ishu binafsi, sisi kama viongozi ni wazi pia hawa wachezaji mnawaona kila siku pale, sio kwamba hawatukosei, wanatukosea kila siku, lakini unawachukulia kama watoto na mzazi. Kile ambacho unahitaji kumweleza unakaa naye unamwelekeza, mnakwenda mbele. Feisal ni mchezaji wetu, kijana wetu. Kuna watu wameongeza chumvi huko kwenye mitandao, hicho kwetu sio kitu cha muhimu. Tuna mkataba na Feisal hadi 2024, ataendelea kuwa mchezaji wetu. Feisal akirudi tutampokea kwa mikono miwili, tutamsapoti na ataendelea na majukumu yake. Amemaliza hivyo Engineer Hersi Ally Said kuhusiana na sakata hili la Feisal ambalo kwa siku za hivi limekaribia kumaliza miezi miwili tangu alipotangaza kuvunja mkataba wake na klabu ya Yanga. Kwa longolongo hizi, niandikie maoni yako hapo. Unaona Feisal kuna nafasi yote ya kurejea katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans?